Siku ya leo tuko hapa katika ofisi ya kijiji cha Sisamaro. Hapa kutakuwa kuna mashauri kwa ajili ya migogoro ya shamba. Mengi tutayafahamu mara baada ya kikao kuanza ili kuwahabarisha ni nini ambacho wamezungumza na maamuzi ya kijiji yatatolewa upande wa nani kati ya mlalamikiwa ama mlalamikaji. Ungana nami Chinga One Online TV, tutakuhabarisha mwanzo mwisho. Karibu sana.
Kitongoji cha Sisamaro, familia ya Nchau Sisa, tarehe 30 mwezi wa 4 2024. Lakini kwangu ilifika tarehe 4 mwezi wa 5 2024 saa 7 mchana. Barua yenyewe inasema: Mwenyekiti Baraza la Ardhi Kijiji cha Sisamaro, yahusu lalamiko la Ana Matias Midimito. Analalamikia ndugu Chemli Midimito Maja. Mama huyu anamlalamikia shemegi yake Chemli Midimito Maja. Mama huyu tangu alipofiwa na mume wake ndugu Chemli Midimito alimdhulumu shamba lake kwa nguvu, akitambua yeye ni mjane asingeweza kufanya lolote. Sasa watoto wa marehemu wamekuwa wakubwa, wanahitaji ardhi ya baba. Hata hivyo, familia ya Wananchau walikaa na kuweka mipaka ya shamba hilo. Bwana Chemli aling'oa ile masale ya mipaka. Ndugu Chemli aliitwa na familia ya Nchau na kudharau wito wa familia. Kwa barua hii sisi familia tunaomba msaada wa kisheria kwa kumsaidia huyu mjane. Saini ya mwenyekiti na katibu. Nilipopata barua hii nikamwandikia ndugu Chemli barua hii. Mwenyekiti Baraza la Ardhi Kijiji cha Sisamaro, tarehe 4 mwezi wa 5 2024, yahusu lalamiko la Ana Matias Midimito kusulumiwa shamba lake ambalo ameachiwa na marehemu mume wake Matias Midimito. Husika na somo tajwa hapo juu. Ndugu Chemli Midimito Maja, unatakiwa ufike kwenye baraza la ardhi la kijiji cha Sisamaro siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2024 kwa ajili ya lalamiko lako na shemeji yako Ana Matias Midimito saa 4 kamili bila kukosa au kuchelewa. Mwenyekiti Baraza la Ardhi Pauli Hamisi Kileo. Ndio barua niliandika ya kumuita. Hii barua imekuja imeambatanishwa na hii ambayo ilifanyia kikao maalumu familia ya Nchau tarehe 27 mwezi wa 3 2023 saa 4 asubuhi.
Mimi kwangu ninaifahamu kwa kichwa, nakuja kupatia
Mahudhurio:
Sitaki leo.
Gilbert Chemli, Cosmas Isaac, Christopher Lelo, Gaspar Gilisho, Yoseni Pius, Venansi Pius, Laurent Lelo, Sabiniani Joseph, Felix Pauli, Jeromini Midimito,
Namba ya simu.
Hii hapa.
Defrosa Bernardi, Teresia Christopher, Monica Aloisi, Grace Ernesti, Lucia Raimondi, Esther Cosma,
Umenitajia mimi naandika, mimi sina ngoja Ernest. 0.
Ferdiana Pascali, Maria Ambrosi na Josefu Izahaki. Agenda.
Agenda ya kwanza, kufungua kikao kwa sala kuhusu shamba la Bwana Mathias Midimito ambaye ni marehemu ambalo mke wa marehemu analalamika shemegi yake Chemli Midimito. Chemli alikuwa mwenyekiti wa familia ya Nchau, alisema kuwa shauri atalimaliza ndani ya familia ya Midimito na kuleta majibu. Namba 4, mengineo, Bwana Christopher Lelo Maja alimwambia Bwana Chemli afanye haraka ya kumpa huyu mama mjane hilo shamba ili alime huko chakula cha watoto. Mwisho, kikao kilifungwa saa 5 asubuhi na makamu mwenyekiti. Sasa mama, barua zako ni hizi nimepata. Tunaomba kama kuna masahisho ama mapungufu usikute imebadilishwa kabla haijaja kwangu.
Hapana, hajabadilisha, wako sahihi.
Aha. Sasa mshtakiwa wako hakufika. Barua nimeandika na barua nimeisoma hapa, hii nimemwandikia kwa sababu nimeandika na nakala nikabaki nayo hii hapa. Nimemwandikia na nimempa, nimetoa apelekewe na nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba ameshaipata, lakini hajaonekana. Tufanyeje?
Natakiwa mnisaidie nyinyi wamama. Natakiwa mnisaidie, ikishindikana tuende kwa waliohusika.
Kwa sisi baraza hatuwezi kufanya kwamba leo tufanye shauri, kwa sababu anatakiwa andikiwe barua tena ya pili, tuone kama atadharau ama atakuja, tutajua.
Ya pili. Hilo shamba ni kwamba tangia mama mkwe wangu alinipa hilo shamba, alimpa mume wangu hilo shamba. Mama mkwe alimpa mume wangu hilo shamba.
Eleza. Mama mkwe, baba mkwe.
Mama mkwe, maana sikumkuta baba mkwe.
Yaani mtu aliyemrithisha shamba huyu mama, mtoto wake Matias, yani alimrithisha Matias shamba hilo ni mama, kwa sababu baba alikuwa ameshafariki.
Ni mama yake Matias.
Shamba unalalamikia shemeji yako
Nimepewa na mama mkwe.
Na mama mkwe. Ndio nani mama mkwe alivyonipa ndio tukaenda kwenye nani? Tukaenda kwenye ukoo.
uko
Ukoo wakapanda. Ukoo wakapanda. Ukoo wakapanda juu kuja kuonyesha mipaka, kunyosha mpaka.
uko
Wakapanda kwenda kunyosha mpaka.
wakapanda.
Wakapanda kule juu kwangu
Wakaja.
Ukoo ukakuonesha mipaka, ukoo mipaka, shemegi akang'oa
mipaka. Akaniambia huna shamba hapa kwetu.
hapa hapa kwetu kwangu.
Kwangu. Ndivyo nilivyomwambia, nikamwambia kwa nini watoto nimezaa na baba yangu. Hapo ndio wakapelekeshana alivyoenda hivyo.
Hapo
Hapo baada ya kung'oa Sale ndio akaenda polisi kujibu vibaya maskari ule wakamweka ndani.
Hapo baada ya kung'oa
Ya kung'oa hayo masale.
ndio mkaenda polisi, mkampeleka polisi.
Alienda, tulienda huko, tunaenda kaingia poli, kaenda kule kajibu maskari wakamweka ndani. Kwa kauli zake.
Tulienda polisi, polisi akawajibu vibaya, wakamweka ndani.
Sababu ya kunirusha shamba mimi anataka nije nikae naye kwa nguvu.
Nami nikakataa, nami ni
Ndio hapo amemzika mke na watoto, mke na mtoto kwenye hiyo hiyo shamba langu.
nikakataa.
Na amejenga huko na nyumba.
Mke na mtoto kwenye shamba langu.
Na amejenga. Amejenga.
Na akajenga hapo nyumba, na akajenga hapo nyumba.
Sasa hivi watoto wameshakuwa wakubwa, bado nje kwa peke yao. Ndio alivyoniondoka nikaenda mjini kwenda kutafutia watoto chakula. Ndio nikaondoka mimi nikaenda mjini kwenda kutafutia watoto maisha.
Ndio mimi nikaondoka
Kwenda kutafutia watoto chakula ili watoto, maana nimeacha vidogo.
basi.
Basi.
Ama
Ina maana kwamba hata nyumba amekuzuia usiingie kwenye ile nyumba yako.
Sina yani pale ni kwamba yani siruhusiwi popote, maana nikija hivi ananiambia unakuja huku ni kwa baba yako. Nikitaka kuotesha mahindi kule shambani mwaka jana ananizuia. Sasa nikawa namwambia kwa nini unazuia hata ndugu zangu wasije kulima na tuko nao. Ni ugomvi basi nikaona nikamwambia siku moja mimi nilivyoshika na hasira nikapanda na askari. Nikamweka pembeni nikasema akinijibu tu kunya mimi nitamwambia askari naomba tu nilime shamba unilinde nioteshe shamba mimi. Ndio nikapanda nikaotesha mahindi yale kibabi.
kwa hivyo mwaka jana umeotesha mahindi kibabe.
Kibabi, hataki kabisa. Tena akaniambia usioteshe hapa, nenda kaoteshe huku kwake. Yaani niache ile shamba langu nikaoteshe kule kwake, nikamwambia haitawezekana.
Na tangu ulivyopewa hilo shamba na mama mkwe wako, wewe si ulikuwa uko hapa hapa nyumbani na ulikuwa unalima hilo shamba na mipaka yako unaijua.
Nilikuwa nalima. Mipaka naijua ingine si amezuia mama. Yaani sina, yaani hata nikija na gari la material, sina sehemu ya kupitisha material popote. Ni kwamba ameniziba.
Tuseme una mbele sasa.
Mimi sina mbele, nikabaki hapo katikati tu.
Na kipindi amefiwa na mke wake, ulikuja kuzika.
Nilikuja kuzika.
Ulivyoona amechimba kaburi kwenye shamba lako, ulichukua hatua gani?
Sikuweza kuchukua hatua yoyote kwa sababu mimi nishapambana naye mpaka na ukoo ikashindikana.
Ulirudi kwenye ukoo kuwauliza kwa nini eneo ni la kwangu anakuja kuniwekea kaburi?
Nilirudi na wakamwambia, akakataa, akasema mtu akija hapa wakata na
Kwani hiyo kaburi Chemli alichimba mwenyewe?
si watu wa vijana walichimba.
Ukoo. Kwa hiyo alivyowaambia hivyo nao wakaacha hivyo hivyo.
Lilichimbwa mama, mimi mpaka nije nitokee Arusha.
Ndio limeshachimba.
Nimeshachimbwa.
Akaja akazika tena mtoto wake hapo hapo.
Hapo hapo.
Na ukoo akawa anamwangalia tu.
Walishindwa sasa nifanye.
Kwa ujumla labda ni maelezo.
Bwana wako alifariki mwaka gani?
Sasa hivi ana miaka 10.
Na mbili.
Kwa alifariki 2012. Alikuachia watoto wangapi?
Wanne. Na alivyoacha vidogo vidogo. Nikaona nipambane nao, akasoma sekondari kule Arusha.
Hapo kwanza ndio uweze kuendelea kupambana na nani.
Hapa utapambana nini mama, hapa usomeshe watoto. Na mimi
Hapo si mlikuwa na nyumba, mlikuwa na makao kabisa.
nilikuwa na makao baba.
Pale.
Na sasa hivi hiyo nyumba ipo.
Pale kulikuwa kuna nyumba kabisa pale.
Nyumba ipo.
Tena na nani kilifika chini na ile kapigia akachapia kabisa.
Ipo.
Hiyo nyumba yako ambayo unaishi, ulikuwa unaishi ipo?
Ipo, ni kwamba ipo, siko niko bondeni eti mama, lakini yeye kashika kule juu, mimi kaniacha hapo katikati. Sina hata mahali pa kujigeukia. Ukipita hapo shambani kwa mtu, watu wanakuambia kwa nini unapita shambani kwangu? Kwani huna njia huku kwako?
Amepambana na watoto, sasa hivi watoto wanataka wajue eneo la baba yao ni wapi.
Haki wanatafuta haki ya babao.
Mama Elisa, hivi kuna karatasi yoyote, yani barua yoyote ambayo alishawahi kushtakiwa nayo labda ila
Yaani hiyo barua ya ukoo mzee ilishtakiwa mpaka wakaenda pelekana mpaka polisi. Ilikuwepo kule ndani. Sasa yule mwanamume baada ya kufa, nilikuwa nimeweka ndani ya nguo. Zikaliwa nguo zangu zote za kwake na ile karatasi ikaa chekecheke hivi. Kwa hiyo maandishi hata kitu chochote huwezi kuona. Lakini nadhani nani ukoo unao.
Familia inajua.
Familia inajua.
Familia si ndio imeandika barua? Familia ndio imeandika barua.
Na inajua familia.
Kwa hivyo familia inaelewa habari za huyu mama
Maana hao ndio walikuwa
Mama yeye.
zote
Kwa sababu sasa umekuja na ni haki watoto wapate haki zao, na umekuja kisheria. Hatuwezi kulitolea maamuzi leo. Tutamwandikia tena barua ya wito mara ya pili.
Heshima yenu wakubwa.
Kumwandikia tena barua ya pili. Kawaida tunaandikaga barua hizi tatu. Hii ya pili asipokuja tena, tukamwandikia ile ya tatu. Asipokuja tena, tutanyanyuka, tutaenda kufanyia shauri kwenye nini? Kwenye eneo
ilisha.
kwenye shamba
lako.
Haya.
Kwa sababu hatuwezi kulitolea maamuzi, huwezi kujua leo amepatwa na nini.
Ni ukweli.
Aidha kuna ugonjwa, kuna dharura, hatuwezi kulitolea maamuzi kwa leo. Tutamtumia tena barua nyingine ya pili. Hiyo ya tatu asipokuja, tutawahi, tutaenda kwenye eneo husika. Na hali linaweza lisiishie hapo, au kwa neema za Mungu linaweza pia likaisha. Tukishindwa, tunakuwa barua kwenda ofisi ya kata.
mbele
Kata nayo kama itashindwa tena itakuwa barua ya kwenda
wilayani Chibasi.
kawaida, tunakupa siku 14.
Ama 14 ni nyingi.
Si nyingi. Hapana.
Sababu itakuwa 14 14 tena.
Ni wewe utatoa uamuzi kama unataka ziwe siku, unapewa siku 7, siku 8.
Kawaida siku 14.
Siku 14.
Yaani hizo ni za kisheria.
Kwa sababu tayari nishaingia kisheria.
Sasa kama yeye hatapata nafasi ya.
Sheria haina kukosa nafasi wala kupata nafasi.
Sianda andika 14. Baraza la Ardhi la Kijiji cha Sisamaro tarehe 8 mwezi wa 5 2024. Maelezo ya mlalamikaji. Shamba ninalolilalamikia shemegi yangu nilipewa na mama mkwe kwa sababu nilipoolewa sikukuta baba mkwe. Mama mkwe aliponipa nikaenda kwenye ukoo, ukoo ukanionyesha mipaka ya shamba, wakaotesha masale ya mipaka. Shemegi akang'oa akaniambia huna shamba hapa hapa kwangu. Ndipo nikamwambia watoto nimezaa na baba yangu. Baada ya kung'oa masale tulienda polisi, akawajibu vibaya, wakamweka ndani. Sababu ya kunirusha shamba alitaka kunirithi kwa nguvu, nami nikakataa. Ndio hapo amezika mke Na watoto kwenye shamba langu na akajenga nyumba. Sasa watoto wamekuwa wakubwa, wanataka haki yao walioachiwa na baba yao. Ndio mimi nikaondoka kwenda mjini kutafutia watoto chakula. Kuna zaidi kusaini yangu.
Naye kuja
Sasa shemeji yangu.
Endelea mama.
Yaani haina kipingamizi ya aina yoyote.
Haina shida.
Watoto kudai haki ya baba yao ni haki yao na lazima wapatiwe haki yao.
Wewe kudai haki ya mume wako ni haki yako.
Kwa hiyo ataenda kulala juu ya mti. Wewe uliona hapa umekaa, maisha yamekushinda, huna kujeuka huku uende huku.
Na baada ya
Ukaenda kutafuta riziki. Watoto wamekuwa, unarudisha kwa baba yako na pambana na maisha yako.
mume wako kulala, wewe ndio unamiliki kila.
Tunampa tu mwenyekiti wa kitongoji, si tuko hapa.
Kwa hiyo mwenyekiti, leo tarehe 8, shauri hili litakuja kufanyika tena tarehe 22.
Okay, na basi kikao kimemalizika hapa katika ofisi ya kijiji Sisamaro ambapo kulikuwa kuna mashauri kati ya mlalamikaji na mlalamikiwa, lakini imeonekana upande mmoja mlalamikiwa hakuweza kufika katika kikao hiki. Hivyo basi wazee wa baraza na waliohudhuria hapa wameamua kwa pamoja tarehe 22 mwezi wa 5 kifanyike kikao kingine tena kwa ajili ya kumuita huyo bwana katika shauri hili. Basi sisi hatuna mengi, tungoje hiyo tarehe ili tuweze kujua nini kinachoendelea tena.
Aya, Ana Antoni Matiasi Mdimito.
Okay, katika shauri hili wewe ni nani?
Mimi ni mwali.
Katika shauri hili la
Mimi ni mwenye shamba, ni mwenye shamba. Ndio natete.
Sasa yule mlalamikiwa wako hakuweza kufika leo, labda wewe katika uongozi huu wa kijiji, serikali, labda na watu wengine ambao watakuona, wewe ulikuwa una ushauri nini ama una mawazo gani katika hiki ambacho kinafanyika juu yako?
Nataka ushauri wanipe hiyo haki ya watoto.
Naam?
Nataka ushauri wanipe haki ya watoto.
Okay. Kuna baadhi ya watu wataona video hii, kuna watu ambao wako katika haki za wanawake, kuna wengine wapo katika haki za watoto. Kama watabahatika kuona video hii, unawaambia nini sasa hawa watu ambao wanajua sheria zaidi?
Nawaambia wanitetee hiyo haki ya watoto itoke.
Okay. Basi tunakushukuru sana na tukutane tarehe hiyo.